Maafisa kutoka idara ya upelelezi na hazina ya kitaifa wanachunguza kisa cha ufujaji wa milioni 10 kutoka kwa hazina ya vijana na ambayo ilitolewa kwa makundi manne ya vijana.
One, we invited DCI.
Kulingana na mwenyekiti wa hazina ya vijana Ronald Osumba, uchunguzi kuhusiana na kashfa hii ilianzishwa mwezi Machi baada ya kubainika kuwa kuna fedha zilikuwa zimefujwa. Fedha hizi zikidaiwa kutolewa kwa makundi ya vijana ya Dunamis kutoka Makadara iliyopokea milioni 6 na elfu 25, Auxano kutoka Kajiado Kaskazini iliyopokea milioni 4 na elfu 75, Abengicho kutoka Kasarani iliyopokea milioni 2 laki 5 na elfu 17 na 500, pamoja na Koroba Planners kutoka Bomet ya Kati iliyopokea mkopo wa laki 6 elfu 65. Kulingana na ripoti ya ukaguzi iliyofanywa kuchunguza utumizi wa fedha mwaka 2016 na 2017, baadhi ya makundi yalipata mikopo kinyume cha sheria. Kundi la Oksano ambalo lilisajiliwa kuwa ni kutoka Kajiado Kaskazini, idadi nusu ya wanachama wanatoka kaunti ya Bomet. Vyeti vilivyotolewa kwa kundi la Abengecho na ambavyo viliwawezesha kupata fedha hazikuwa na majina na sahihi kutoka kwa hazina ya vijana, na kwamba cheti hicho kiliongezwa 475,000.
5 officers in the credit department that were part of processing those particular facilities. Okay, so those are the people who are immediately responsible. We also held the head of finance, acting head of finance then, and head of credit responsible, because it was their duty to make sure that processes are followed and that loopholes are sealed.
Saba hao ni Mercy Cheruiyot ambaye ni mhasibu, Robert Murima ambaye ni meneja wa kutoa mikopo na uwekezaji, pamoja na maafisa wa kutoa mikopo wa Nairobi, Kajiado Kaskazini, Makadara na Bomet. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.